Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama kugomea kushangilia ubingwa wa ngao ya jamii na wanayanga wenzake. Alionekana Clatous Chota Chama, nyota wa klabu ya Yanga aliyeingia mwishoni mwa mchezo akimpokea Aziz Ki. Kwa dakika chache alizocheza alitoa usaidizi wa bao la 4 ambalo lilifanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Azam FC. Cha kushangaza, Clatous Chota Chama alikataa kuvaa medali ya ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Chama pia hakuonesha kufurahishwa na sherehe za ubingwa huo, ambapo alijiweka pembeni sana na wenzake, huku wenzake wakifurahia ubingwa. Licha ya yote hayo, Chama kuyafanya haijulikani nini shida. Ila kumbuka katika mkataba wa Chama na Yanga kwamba Chama walikubaliana kuanzia kikosi cha kwanza ikiwa yuko fiti, kitu ambacho Yanga hadi muda huu imeshindwa kukitimiza. Siku chache meneja wa Chama alionyesha kutopenda kitendo hicho anachofanyiwa na Yanga kumfanya Chama kuanzia benchi. Tukija kwenye suala la Lameck Lawi, Lameck Lawi amefeli katika majaribio yake yaliyofanyika huko Ubelgiji. Mchezaji Lameck Lawi aliyesajiliwa na timu ya Simba toka Coastal Union, baadaye ikatokea mambo yasitofahamu na kupelekwa na watu wa Coastal Union nchini Ubelgiji katika timu ya Genk kwa ajili ya kuuzwa na timu ya Coastal Union iweze kupata fedha zaidi ya zile walizopewa na Simba ambazo walizirudisha. Imebainika Lameck Lawi hakwenda kuuzwa moja kwa moja, bali alipelekwa kufanya majaribio na kutokana na umri wake akapelekwa timu ya vijana ya Genk, siyo ya wakubwa. Na taarifa rasmi ya ripoti imetoka juzi, hajaweza kufaulu katika majaribio na timu imemtoa kwenye mkakati wake. Kwa sasa hivi waliompeleka huko Ubelgiji wameanza kutafuta timu zingine ili aweze kufanya majaribio. Kijana yupo ndani amewekwa huku akiwa na masikitiko na mawazo mengi na hajui afanye nini. Muda unaenda na dirisha la usajili linafungwa. Timu ya Coastal Union ipo njia panda, maana walipewa muda wa majadiliano na Simba wakaeka ngumu. Imeifanya kamati ishikwe na kigugumizi baada ya hili la Lawi kutofaulu majaribio yake. Turufu pekee iliyobaki ni kwa timu ya Simba kumsaidia Lameck Lawi kurudi nchini na kuweza kucheza mpira kwa manufaa ya kijana, maana wengine wamegonga mwamba na hawajui wafanyaje na fedha hawajapata huko walikotarajia. Klabu ya Simba inakaribia kuinasa saini ya mshambuliaji wa kati wa Cameroon Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25. Yote yamethibitishwa. Mchezaji huyo anavutiwa na mradi wa Simba. Hakuna tatizo kwa upande wake, kwani yuko tayari kucheza kwa wababe hao wa Tanzania. Kwa sasa Simba na ASM Alger wanafanya mazungumzo kuhusu ada ya uhamisho. Hapo awali alicheza Coton Sport, Bamenda na Dina. Pia alijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa chenye wachezaji 27 cha Kameruni kwa ajili ya AFCON 2023. Sakata la Yanga na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma na Yanga swala lao sio la kurudishiana pesa, bali Yanga wanadai Kagoma amesaini nao mkataba na wao wameshalipa klabu ya Fountain Gate ada ya uhamisho. Kesi iliyopo TFF inahusu, inaonekana Kagoma amesaini timu mbili, kasaini Simba na Yanga. Kwa mujibu wa madai kama ilivyoripotiwa swala hilo siku nyingi za nyuma. Upande wa Kagoma kupitia mwanasheria wake amedai Kagoma hakusaini mkataba na Yanga bali ni makubaliano tu ya awali, huku Yanga wakidai amesaini kandarasi. Ni suala la kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kutoa majibu rasmi, huku ikiaminika Jumatatu ndiyo Judgment Day. Kwa hali ilivyo, ikibainika Kagoma amesaini timu mbili, maana yake adhabu yake ni kufungiwa endapo atashindwa kesi.